Tunaambiwa kwamba tatizo la mimba zisizotarajiwa kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 bado linaendelea kukua nchini licha ya jitihada mbalimbali zilizopo za kuhamasisha jamii kutumia njia sahihi za mpango wa uzazi.
Kwa mujibu mimba kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 20 zimeongezeka kutoka asilimia 23 hadi 27 kufikia mwishoni mwa mwaka jana, huku sababu kubwa ikielezwa ni ukosefu wa taarifa sahihi za matumizi ya njia za uzazi wa mpango na baadhi ya vijana kutokuwa tayari kutumia njia hizo. Marie Stopes Tanzania, ambao wamebobea katika utoaji wa huduma za uzazi wa mpango na afya ya uzazi, wamebainisha kuwa wakati ambapo shirika hilo lilipoazimisha miaka 40 tangu kuanzisha kwake duniani, limejiwekea mikakati ya kuwafikia watumiaji wa njia za uzazi wa mpango milioni 2 ifikapo mwaka 2020. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkazi wa Marie Stopes Tanzania Bwana Anil Tambai, Dr. Joseph Komwihangiro na mkurugenzi wa mfumo wa afya wa taasisi hiyo Bwana Mwemezi Ngemera wamesema kwa sasa taasisi hiyo kipaumbele kitakuwa ni kuzifikia kaya masikini hasa vijijini kwa huduma za uzazi wa mpango, ambapo takriban asilimia 20 kati ya 70 itakaofikiwa itakuwa ni ya vijana chini ya umri wa miaka 20.
We in Marie Stopes have made this promise. Millions of unintended pregnancies have been prevented and thousands of maternal deaths have been averted. But we believe we must keep this up, not only just keep it up, we have to do more and undertake much more concerted efforts along with all our partners and the governments of Tanzania and all other countries in the world.
Lengo pia tunaposherehekea miaka 40 ya Marie Stopes, tumejiwekea kwamba angalau asilimia 70 ya watumiaji ambao tutawafikia sisi kama Marie Stopes wawe ni wale kutoka katika kundi la wamaskini ambao wanaishi chini ya $1 kwa siku.
Katika vituo vingi hapa nchini huduma sio rafiki sana kwa vijana. Vijana hawajioni kama wanajisikia huru au wanajisikia salama kuingia kwenye mazingira ambayo labda unaweza kukuta watendaji wana mtazamo tofauti, watendaji wanaotoa huduma wana mtazamo tofauti, wanaanza kuwanyanyapaa na waona kwamba huyu mtoto mdogo au huyu kijana tayari ameshaanza kushiriki haya masuala.
Tanzania ipo katika mpango wa taifa wa kuongeza matumizi ya njia sahihi za uzazi wa mpango kutoka asilimia 32 mwaka 2015 mpaka asilimia 45 mwaka 2020. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.